Assalamu alaikum, hello guys, karibuni tena Hadija's Kitchen. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kupika cheese balls tamu sana ukiwa nyumbani kwa njia rahisi. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Na kwa mahitaji yake ni haya mnayoyaona, nitawaelekeza hatua kwa hatua. Nimeweka unga vikombe viwili, unga wa ngano wa kawaida. Hayo ninayoweka ni maziwa, nimetumia maziwa ya unga nusu kikombe. Hiyo ni sukari, nimeweka vijiko viwili vikubwa. Hiyo ni baking powder, nimeweka kijiko cha chai kimoja, na ni chumvi hiyo kiasi kwa sababu ya ladha. Hiyo ni ice cream flavor, nimeweka kijiko cha chai, na kama unapenda vanilla utaweka, lakini sio lazima. Hamira nimeweka kijiko kimoja kikubwa. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako. Hakikisha kila kitu kinachanganyikana. Hayo ni mafuta ya uto au mafuta ya kupikia. Nimeweka vijiko viwili vikubwa. Na hayo mnayoona nimeweka ni maziwa ya mala ama maziwa ya mtindi. Nimeweka vijiko vitatu vikubwa, na tumeweka hayo kwa sababu iweze kulainisha unga wetu. Huu unga huwa ni mlaini sana. Hayo ni maziwa na ni robo tatu, yani nimetumia robo tatu, na ni maziwa ya vuguvugu, sio maziwa baridi. Hakikisha unayaweka yakuwe warm, yani unayachemsha kiasi ndio uweze kukandia. Na unga huu wetu huwa unakuwa na ladha tamu na unakuwa na ladha nyingi, kwa sababu kila kitu hapo tumeweka ni cha kuongeza ladha, na hapo pia hatukutumia maji yoyote. Kwa hivyo hakikisha hautumii maji yoyote katika hii recipe. Na nimesema kama hauna hiyo flavor si lazima, hata usijipe stress. Lakini tumeweka unga wa maziwa pia, hiyo inasaidia kulainisha unga. Pia maziwa ya mtindi inasaidia. Kwa hivyo ni, yani hayo ni mahitaji muhimu, ni lazima kuwepo. Utachanganya unga wako kiasi, utaufinika baada umeshikana ama umelainika vizuri, utaufinika uwache kama dakika 5 au 10 hivi, utauona umefura. Na hizo hapo ni triangle cheese zangu, nilizitoa mapema kwa fridge ndio maana zinakuwa hivyo, lakini haidhuru. Na hapo ni baada ya unga wetu kufura ama kuumuka. Utachanganya kiasi, alafu utaweza kuendelea. Alafu hapo kando hakikisha hizo vermicelli ama hizo tambi umeshazivurunya vurunya, zimekuwa ndogo ndogo, mtaziona hizo zangu vile ziko. Hiyo ni kazi unafaa uifanye mwanzo, mimi sikuonesha, mtaniwia radhi. Sasa chukua donge lako, fanya kama hivyo, weka cheese yako ndani, kunja vizuri, alafu sokota mduara. Hakikisha mduara wako haubaki wazi, yani unashikana vizuri. Hakikisha unasokota vizuri sana, yani shikane, manake isikusumbue baadaye. Na hizo cheese mimi zangu sikumaliza, nilitumia kiasi kama pieces 4 zilibaki. Kwa hivyo kwa kukata, kisha unakata za kiasi, usikate kubwa kubwa. Na waonesha tena hilo duara la pili vile nafanya, ama hilo donge la pili. Usifanye kubwa sana manake halitaiva. Na raha ya cheese balls ziive.
Utaendelea kufanya hivyo mpaka umalize madonge yako yote, na hakikisha ukimaliza unayaweka kiasi ndio uendeleze kufanya kuweka maziwa na kuweka hizo tambi ama hiyo vermicelli. Kama mnavyoona hapo zangu zimekuwa size hiyo, japo siko kamili sana kutengeneza size, lakini nashukuru nimejitahidi. Hapo kando kama mnavyoona ni maziwa yetu, na ni maziwa nimeweka kiasi tu ili yani unaweka kiasi chenye donge linaweza kutumbukia hapo ndani. Na hizo tambi zetu ni kama hivyo mnavyoziona. Hayo ni maziwa yetu, na hizo kando ni hizo tambi zetu tumezivurunya vizuri, zimekuwa ndogo ndogo. Weka donge lako kwenye maziwa, utafanya hivyo, nyunyizia maziwa vizuri, alafu utatoa polepole, usitumie nguvu wala vishindo, fanya polepole. Haya, weka kwenye tambi zako. Utafanya kama ninavyofanya mimi. Hakikisha hizo tambi zinashika donge lako. Zivurunye mpaka ziwe hivyo ndogo ndogo, manake zikiwa kubwa hazipendezi sana. Nasema tena ama narejelea tena, cheese balls hizi ni tamu sana. Ukijaribu inshallah ndio utajua namaanisha nini. Ukishafanya hivyo utaweka na utarejelea mara mbili au tatu, yani utafanya zote hivyo. Mimi nimefanya hivyo kuonesha nyinyi ili muweze kujua. Pia ikiwezekana unaweza kupatoa shimo hapo ili uweke kwa urahisi. Hakikisha baada ya kufanya hivyo unaziwacha kama dakika 5 au 10 ziweze kushikana vizuri. Hakikisha wakati unafanya uko makini sana ili usiharibu huo mduara. Unaweza kurejelea mara mbili mara tatu, lakini mimi sikufanya hivyo manake kwangu imekuwa mtihani, ndio nimefanya hivyo mara moja tu na nikaweka, lakini nimehakikisha hizo tambi zimeshika vizuri kama mnavyoona hapo. Tumemaliza sasa. Unaweza kuziweka kwa dakika 5 au 10 ili ziweze kushikana vizuri, ndio wakati wa kuchoma isikusumbue ama zisikusumbue. Recipe hii nataka umakini sana, haitaki mambo ya haraka haraka. Chukua karai lako, bandika, hakikisha moto wako sio mkali sana, maanake ukiwa mkali hazitaiva, zitakuwa mbichi, na raha ya cheese balls ziive, ziwe nzuri, zivutie, ziwe tamu. Kwa hivyo kuwa makini sana kwa moto. Na hiyo yangu mimi niliweka mapema kiasi, lakini naona iligeuka rangi vizuri, iliiva polepole. Kwa hivyo kama hauwezi kuweka tu na mkono, utatumia kijiko au mwiko kama ninavyofanya hapo. Hizi ziko tamu na ziko crunchy sana. Kama unapenda vitu crunchy, basi hapa ndio kwenyewe ama hapa ndio umefika. Utaweka cheese balls zako zote ama kulingana na karai lako ulilonalo, na hakikisha hautumii nguvu pia. Hiyo yangu iko tayari, ya kwanza nimeitoa. Hizo zingine utakuwa unazigeuza geuza, usiziache zikaungua. Unaweza kutumia mkono nimesema, lakini uwe makini. Geuza geuza ama fanya kama ninavyofanya mimi hapo.
Hakikisha hautumii nguvu, na pia hakikisha moto wako uko wa kiasi, usiwe mkali, na kama umeona ni mkali unaweza kupunguza. Ukiona kuna nafasi unaweza kuweka nyingine, manake hazina shida hizi, unaweza toa mbili mbili, si lazima ziive kwa pamoja. Muhimu tu rangi iwe moja ama rangi iwe ile unayopenda, na muhimu ya cheese balls ziive ndani. Hiyo ndio rangi yangu ambayo mimi nimeipenda, kwa hivyo itategemea we mwenyewe unapenda rangi gani, lakini hakikisha hauziunguzi sana. Kama wapenda nyeupe utatoa nyeupe, muhimu ziwe zimeiva ndani. Hakikisha unaweka kwenye karatasi ama unatumia tishu ili iweze kunyonya mafuta, manake huwa zina mafuta mingi ama huwa zinashika mafuta. Pia utaziwacha zitoke mafuta vizuri ndio uweze kuweka condensed milk. Usiweke saa hizi tayari ukiwa umetoa, wacha mafuta kidogo yatoke toke, alafu utazipanga kwa sahani yako unayopenda ili uweze kunyunyizia condensed milk. Na recipe ya condensed milk nimewekea hapo chini kwenye description box. Cheese balls zetu sasa ziko tayari kama mnavyoziona hapo. Nimezitenga, nimeziweka vizuri, nimezipanga. Unaweza kunyunyizia condensed milk yako. Hii mimi nimeifanya nyumbani na recipe na sorry, link yake iko hapo chini. Ukipenda kufanya nyumbani utaangalia, na kama unataka kununua pia hakuna shida. Hizi vitu ni tamu, ni tamu sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu, na kama kuna swali lolote unaweza kuniuliza hapo chini kwenye comment section, nitakujibu kwa wakati. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Thank you so much for your support. God bless you. Bye bye.